Mashirika ya kutetea haki za binadamu, vijana pamoja na walioachiliwa baada ya kutekwa nyara wamesisitiza kuwa maandamano yaliyoratibiwa kufanyika siku ya Jumatatu, yaani hapo kesho, yataendelea. Wamesema maandamano hayo yamepangwa kushurutisha serikali kueleza waliko makumi ya vijana waliotekwa nyara. Tofauti na maandamano ya mwezi Juni, wanasema maandamano hayo yatakuwa mitaani kote nchini.
Occupy everywhere because the young people who are disappearing are from all walks of life, are from different areas in the country. So no place is safe.
We're not just protesting on the streets, we are protesting everywhere. As we attack you on the ground, we are attacking you online. We are making sure that the entire world recognizes that we do not want your governance, and specifically that we do not want abductions.
Kesho tunajitokeza kwa nguvu, kwa sauti na kwa ushujaa kwamba tutasimama wima, tutasimama tisti kuhakikisha kwamba kila mtu anafuata katiba ya nchi hii, na vijana ambao wametekwa nyara, wenzetu ambao wametekwa nyara, lazima waachiliwe. Lazima watueleze vijana hawa walikuwa wametekwa nyara na nani.